Baada ya miaka 39 ambapo timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imefanikiwa kufuzu AFCON mwaka 2019. Ni mwaka ambao Watanzania wengi walikuwa wakiutegemea kwa hamu kubwa, wakiwa wanasubiria kwa hamu kubwa, kwa sababu ni kipindi ambacho kipindi kirefu sana kilipita bila sisi kufuzu. Sasa leo Habari Kwanza kupitia Soka Kitaani, ambako uko nami Hamisi Ali Nkalami Hami 36, tunaingia kitaani kuzungumza na Watanzania au wakazi wa mkoa wa Iringa, ni kwa jinsi gani au ni kwa namna gani wanazungumzia mwenendo wanaoutegemea kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania na ni kipi kifanyike ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi katika timu hii yetu ya taifa. Basi tuingie kitaani tuwaangalie na tusikilize kile ambacho wanakiongea.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Omari maarufu Libui. Namsapoti kwanza, nasema kwamba namuelewa kwanza kocha, kwa sababu kocha amekaa yeye akaangalia ndo fundi, yeye ndo kila kitu, kwa sababu yeye ndo anajua. Kwa sababu unaweza kusema kwamba mtu fulani yule pale yani ilipo kama angalikwenda, kumbe yeye ameshafanyia majaribio na yeye ameshafanyia research, naona bwana. Kwa hiyo ameshaona uzito mzima upo wapi, na ndio maana hata kama wale pale akaamua kuwaacha. Najua kabisa kwamba watu wengi watakuwa wanamuhisia vibaya kuwaacha watu wale wachezaji wale wawili, sawa? Kumbe sio hivyo, yeye ameangalia ratiba zake kwamba huyu hapa nimweke hapa, huyu hapa nimweke hapa, unanielewa? Kwa hiyo yule pale kwanza hajafanya makosa, yupo sahihi kama alivyosema yule wa kwanza kwamba yupo sahihi, na mimi nasema kweli yupo sahihi kweli. Na mategemeo yetu sisi uhakika, kwanza tuna imani naye, hilo ndo la kwanza. Sisi tuna imani naye kwanza kocha, unaona. Na pia hata kama wachezaji wale waliokuwepo tayari wale pale amewachukua yeye, tuna imani nao. Wala sio kwamba kikwazo ni vigezo kwa ajili ya kwamba wawili hao wameachwa ionekane kwamba ndo basi ile timu imekufa. Hapana, Tanzania lazima isonge mbele, kwenda mbele. Umeelewa sijui? Uhakika. Yeah. Yaani kwamba sisi hapa Taifa Stars sio kwamba itafika. Tuna uhakika 100% kwamba hili linalofanyikanika sisi kwanza ndo moja kwa moja tunachukua kombe tu. Yaani sisi hapa hatuna manginewe na ndo lengo letu sisi kuchukua kombe. Umeelewa? Sisi adabudia, sisi lengo letu kuchukua kombe, na kweli tunachukua kombe kweli, soma siala.
Kwangu mimi natarajia mazuri kutokana na alivyojipanga, sawa. Kwa mechi ambazo mimi nimeshuhudia za majaribio, ni mechi mbili, mchezo aliocheza sio mbaya, unaridhisha, sawa. Kwa hiyo sitegemei mabaya. Tulichokifuata sisi na sisi tutakifuata hicho walichokifuata wao wengine, na sisi tutajitahidi tufanye hivyo hivyo kweli.
Nafikiri tutafika kwenye hatua gani kwenye mashindano?
Tukipambana hata tukichukua mshindi wa tatu sio mbaya, au nafasi ya tatu tunaweza tukafika mbali.
Tunaweza tukafika. Wachezaji walioitwa na walioachwa, unafikiri ni wapi patakuwa pana pengo?
Kwenye pengo sehemu ya kiungo, sawa. Japo kwamba wachezaji inavyosemekana kuwa wana nidhamu mbovu, lakini kuna watu wengine wana umuhimu. Ndio. Kwa mfano Mkude alikuwa na nafasi yake pale, kiungo mshambuliaji kama Ajibu kwa nafasi yake kutoa assist ipo vizuri.